Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757 238304. Msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Richard bado anachanganywa sana akili na Yasinta kutokana na Yasinta kumsaliti kwa mzee maarufu Mzee Manyama. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii nzuri ya 13. Richard alishituka mara baada ya kusikia mtu akimtikisa huku akiita, "Richard, Richard, amka wewe. Richard, hebu amka, umechelewa kazini." Richard akaamka, kumbe alikuwa ni Yasinta akimwamsha, maana ilikuwa yaelekea ni majira ya saa 2 za asubuhi na haikuwa kawaida yake kabisa Richard kuchelewa kwenda kazini. Basi Richard alikurupuka na kujiandaa haraka haraka akaondoka huku akiwa anakimbia. Richard alipofika kazini ndio akakumbuka kwamba amesahau kuacha pesa ya matumizi nyumbani, vile vile amesahau na simu yake pia. Kutokana na Richard kusahau simu yake ambayo ilikuwa ni msaada mkubwa katika kazi zake, kwa sababu mara nyingi alikuwa anapigiwa simu pindi inapojitokeza kazi yoyote, maana yeye alikuwa hachagui kazi ili mradi havunji sheria za nchi. Basi Richard ikambidi sasa arudi nyumbani akachukue simu yake pamoja na kuacha pesa ya matumizi. Ilikuwa inaelekea ni saa 7 za mchana, ikamlazimu achukue usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Kwa hivyo haikuchukua muda akawa amefika nyumbani. Kutokana na haraka hakuvua hata viatu mlangoni, aliingia moja kwa moja mpaka chumbani, lakini aliyoyakuta humo alitamani ardhi pasuke ajifiche huko ili asionekane milele. Alivyoingia chumbani alimkuta Yasinta akiwa juu ya kifua cha Mzee Manyama, angali wote wakiwa watupu kama walivyozaliwa, na mtoto akiwa kalazwa katika kochi na kuachwa mwenyewe. Kiukweli Richard aliumia sana, lakini aliingia akachukua simu yake akaweka mezani pesa ya matumizi na kisha kaondoka. Hakuzungumza jambo lolote, aliwaacha waendelee na kile walichokuwa wakifanya. Yasinta hakuamini kama Richard kaondoka, ndipo akatoka mpaka nje ya geti akamwona Richard akipotelea. Mzee Manyama akiwa ametawaliwa na hofu kubwa na asiamini kwamba Richard kamwacha pasipo kumtenda baya lolote, ndipo aliamua kuvaa nguo zake kisha akaondoka. Ilikuwa ni saa 12 za jioni. Sasa Yasinta alianza kupika chakula mapema kabisa kwa sababu hakujua ni kwa nini Richard kaondoka bila kuzungumza chochote kile. Tena siku hiyo Yasinta alipika wali maharage ili kumfurahisha Richard, maana kilikuwa ndio chakula anachokipenda sana kuliko hata ugali. Ilipofika majira ya saa 2 za usiku, Richard alikuwa amerejea nyumbani na kama kawaida yake akifika lazima amjulie hali mke wake pamoja na mtoto. Basi Richard akambeba mtoto ili Yasinta endelee na mapishi, maana mtoto alikuwa akisumbua sana. Richard alikuwa akimrusharusha juu mtoto kwa kicheka na kaanza kumbembeleza kwa kumwimbia nyimbo za aina mbalimbali. Yasinta alikuwa tayari ameivisha chakula, akamkaribisha Richard, wakaanza kula kwa pamoja huku akizungumza na kucheka pia. Na Richard alimsifia sana Yasinta kwamba amepika vizuri. Leo chakula kitamu sana. Asante sana mume wangu kipenzi. Basi walipomaliza kula walienda kuoga wote bafuni kisha wakarudi kulala. Wakiwa wako kitandani, Yasinta hakuweza kusinzia hata kidogo kwa sababu alikuwa na mashaka sana Alijikuta akijiuliza maswali mengi sana bila ya kupata majibu. Yasinta alishangaa sana kwamba Richard kamkuta ndani tena kwenye kitanda chake akiwa na mwanaume mwingine. Na kilichomshangaza zaidi, kwa nini Richard hakusema chochote na wala hata kumpiga? Basi ndiyo maana usiku ule Yasinta aliogopa sana kulala, akijua kwamba labda Richard kuna jambo baya amepanga kumfanyia usiku ule. Na muda mwingine Yasinta alimfinya mtoto ili mradi tu alie, ili Yasinta aamke kumbembeleza mtoto mpaka asubuhi. Kumbe Richard alikuwa akimuona jinsi Yasinta alivyokuwa akihangaika, na tayari alimgundua kwamba ana mashaka, na ndiyo maana hakuweza kupata usingizi mpaka kumekucha. Richard akaenda kuoga, kisha alivyorejea akavaa nguo zake, akamwaga Yasinta na kumpatia pesa ya matumizi, ndipo Richard akaondoka. Richard alipoondoka ili kwa Yasinta kaamua aanze kutafuta usingizi sasa. Alijikuta amelala mpaka saa 7 za mchana, ndipo akaamka na kumwogesha mtoto, maana mtoto alikuwa anatambaa na kusimama sasa. Alipomaliza kumwogesha mtoto akamkorogea uji kisha akampa. Ilipofika tu saa 10 za jioni, Richard aliamua kurudi nyumbani mapema ili akapate muda mzuri wa kupumzika na familia yake, kwa sababu kila siku alikuwa anarudi nyumbani akiwa amechoka sana. Basi alivyofika tu nyumbani alimwambia Yasinta ajiandae yeye pamoja na mtoto ili watoke, na vile Yasinta anavyopenda sana pombe, alifanya haraka haraka, hata dakika 20 hazikuisha akawa ameshamaliza na kisha wakaondoka. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kiliendelea? Na alikuwa moyoni mwa Richard baada ya kumfumania mke wake Yasinta akiwa na mwanaume mwingine tena chumbani? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix in One, na kumbuka pia kwamba mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri ni Lovi Pius Kijigoo, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 14 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza.